Karibu ndugu mtazamaji katika channel yangu ya Inframe Jifunze. Kama bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe. Usisahau kulike na kushare video hii kwa ndugu na jamaa na marafiki ili nao wapate kujifunza. Somo lililopita nilifundisha namna ambavyo unaweza ukairesize picha yako na ukaicrop picha yako kwa ajili ya mtandao wa Instagram. Kama hujaicheki video hiyo, hakikisha umeclick link ambayo ipo kwenye description hapo, itakupeleka moja kwa moja kwenye video iliyopita, then urudi kwenye video hii kwa sababu hii video ni part 2 ya video iliyopita. Leo tutazungumzia namna gani ambavyo unaweza kuexport picha yako baada ya kuifanyia marekebisho, baada ya kuicrop kwa ajili ya kuiandaa kuipeleka Instagram. Karibu sana, mimi ni host wako Francis. Twende moja kwa moja studio.
Tuingie moja kwa moja kwenye software yetu ya Adobe Photoshop kwa ajili ya kuangalia namna gani ambavyo tunaweza kuexport picha yetu. Kuna namna mbili ambazo mimi huwa binafsi nazitumia kuexport picha baada ya kumaliza kucrop na kuresize na kumaliza kila kitu. Ndugu mtazamaji, kama hujaangalia video iliyopita nilielezea kinaga ubaga kabisa namna ambavyo unaweza ukairesize picha. Hapa picha yangu kama unavyoona iko tayari kabisa kwa ajili ya kuwa exported. Kuna namna mbili ambazo mimi huwa ninazitumia na zinafanya kazi vizuri sana. Namna ya kwanza huwa natumia export as. Unaenda hapa kwenye file, unakuja export, alafu export as, ambapo mimi nimetengeneza shortcut kama Control A. Unaweza ukaenda hapa edit, unaenda keyboard shortcuts, utatafuta export as, uta set Control A, alafu uta accept, utaweka okay. Tayari unakuwa una uwezo wa kuexport hii picha kwa kutumia shortcut. Kwa hiyo hapa tukitaka kuexport tutabonyeza Control A. Ukishabonyeza Control A utaona export as dialog imeshatokea kama unavyoona ndugu mtazamaji. Sasa vitu muhimu vya kuzingatia wakati una export picha yako ambavyo vipo upande wa kulia kwako kumeandikwa file setting. Kwanza hapa juu kabisa utaona wameandika format. Format utachagua JPG. Alafu kwenye quality sasa hapa ndio unacheza napo. Kama ukiangalia upande wangu wa kushoto ambapo ndo kuna vipimo vya picha vinaonesha na ukubwa wa picha yenyewe, utaona hapa kuna ukubwa wa picha wa MB 2.5. Kwa hiyo basi tunafanyaje? Mimi katika mitandao yangu ya kijamii siwezi nika-upload picha ambayo ina MB 2.5. Kwa hiyo tunachofanya ni kupunguza quality, na hii haiathiri ubora wa picha au quality ya picha. Hii inapunguza tu file size. Kwa hiyo tunachofanya tuta shrink down, utaona hapa ina load, utaona namba zinapungua. Kwa hiyo mimi angalau huwa ninaeka 50 au 60, inakuwa na KB kama 600 na kadhaa. Narudia, hii haiathiri ubora au quality ya picha, bali inapunguza file size. Hatua ya pili ni width. Width tayari tusha set. Kama umeangalia ile part 1 ndo kitu ambacho nimefundisha. Kama wewe ni mgeni na hujatizama ile part 1, hakikisha umebonyeza link ambayo iko kwenye description hapo, itakupeleka moja kwa moja kuangalia part 1 namna ambavyo tumeseti width na height, yani urefu na upana wa picha yetu. Kwenye scale unaacha hivyo hivyo, kwenye resample unaacha hivyo hivyo, kwenye canvas size unaacha hivyo hivyo. Sasa kwenye metadata hapa ni preference yako au uamuzi wako. Je, unataka metadata zionekane? Yani metadata ni taarifa ambazo zinaambatana na picha yako, kwa maana ya picha umepiga na kamera gani na kadhalika. Kwa hiyo mimi mara nyingi huwa naweka copyright and informations. Ukija hapa kwenye color space, hapa ndo pa muhimu zaidi, unatakiwa utiki hapa palipoandikwa convert to sRGB. Picha zote ambazo zinaingia mtandaoni zinatumia mfumo wa sRGB. Kwa hiyo hakikisha, na ni muhimu sana huo umetiki convert to sRGB. Baada ya hapo unabonyeza export. Picha yako inakupeleka pale ambapo wewe utataka uexport picha yako. Utatengeneza file either kwenye desktop, nitaexportia picha yangu kwenye desktop, nitaipa jina labda nitaandika Francis, nitabonyeza save na kwa nimemaliza kuexport picha yangu kama unavyoona ndugu mtazamaji. Hatua ya pili, utaenda pale pale file, utaenda export, utaenda save web, mabano legacy, au utabonyeza Control Alt Shift na S. Hiyo ni shortcut yake kwa ajili ya kusave for web, na hii inakuwa ni hatua ya mwisho kabisa kwa ajili ya kuiandaa picha yako kwenda katika mitandao yako ya kijamii.
Ukija upande wangu wa kulia kama kawaida kwenye preset hapa tunaacha hivyo hivyo kwa sababu hamna preset yote tunaiweka. Kwenye format hapa tutachagua JPEG. Hapa kwenye maximum tutaweka maximum. Hapa tutaacha hivyo hivyo, tutatiki optimized. Alafu kwenye quality sasa ndo tunapunguza faili la picha. Kwa mimi hapa let's say niweke 60, utaona kabisa inakuwa na KB 618, na hii haiathiri quality au ubora wa. Hatua nyingine utaona hapa umeandika convert to sRGB. Utakachofanya ni kutick, na nilishakwambia umuhimu wa kuconvert picha yako kuwa kwenye mfumo wa sRGB, kwa sababu picha zote za mtandaoni zinazoenda mtandaoni zinakuwa kwenye mfumo wa sRGB. Kwenye preview utaacha hivyo hivyo. Kwenye metadata kama nilivyokuambia, utachagua mwenyewe namna gani uambatanishe na taarifa ambazo zipo kwenye picha. Mimi nimekwambia nitaweka copyright and content information. Hatua ya mwisho kabisa utaona huku chini kuna image size. Image size tulisha seti na kama unaona ni width 2000, height 2500. Baada ya hapo utabonyeza save, utachagua folder yako, tuweke kwenye desktop, labda niandike picha, then uta save. Ukisha save utakuwa umemaliza. Na hizo ndizo namna mbili ambazo unaweza ukazitumia ku export picha zako au picha yako kwa ajili ya kuiposti au kuiupload kwenye mitandao yako ya kijamii hasa Instagram. Asante sana ndugu mtazamaji kwa kufuatilia vipindi vyangu katika chaneli hii, ambapo chaneli hii ni kwa ajili ya kujifunza photography na masuala mazima kabisa ya picha kwa lugha ya Kitanzania, kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Endelea kuwa nami. Kama wewe ni mgeni, hakikisha umesubscribe, hakikisha umeshare na kulike video hii ili wafikie watu wengi zaidi ambao wanahitaji kujifunza. Mimi ni host wako Francis, mbaki salama.